Huzuni kwa mtoto Kulfi inazidi kuendelea baada ya kujua taarifa kamili kuhusiana na gonjwa la baba yake mzazi ambaye ni Mr. Scandal, na siku zimebaki chache. Siku za baba yake kuishi katika hii dunia zimebaki chache, hivyo mtoto Kulfi amekuwa katika wakati mgumu sana, huku akiwa na mafikirio mabaya zaidi na kuwaza kitu gani afanye ili kumsaidia baba yake mzazi, na tunaona ameanza kuhangaika huku na kule na kutafuta jinsi gani ya kumsaidia. Na tunakumbuka kabisa katika episode iliyopita tunamuona dokta ambaye alistahili kumfuatilia Mr. Scandal, nazungumzia kufanyia check up na kumfuatilia kila kitu. Sasa akagoma, akazungumzia kwamba ili swala limemshinda na nini. Sasa Kulfi naye akaanza project yake binafsi, nazungumzia kitu chake binafsi ili kuweza kumsaidia baba yake mzazi ambaye ni Mr. Scandal. Mr. Scandal amekuwa na muda mchache sana katika hii dunia baada ya kupata ripoti kutoka kwa madaktari ambao wanamhudumia. Kwa ukija kuangalia ili swala limezidi kuwa gumu sana, huku tunamuona Lavrin naye kama vile ana fly fulani hivi, lakini anajifanya anamfariji Mr. Scandal. Sasa hatujui, je, hii ni furaha ya kweli au ni furaha ambayo anastahili kwa sababu anajua Mr. Scandal lazima afariki. Huku tukija kumwangalia Mr. Scandal naye, yeye kama yeye Mr. Scandal amekuwa ni mtu ambaye ameshakata tamaa na anajua kabisa kwamba anapoteza maisha, kwa sababu anatoa kauli zake moja kwa moja na kusema kwamba yeye ana muda mchache na yuko tayari kuondoka hapa duniani. Kwa ukija kuangalia mambo yamezidi kuwa matamu katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, mambo yamezidi kuwa matamu, ni hatari kweli kweli. This is reaction now, tunachambua, tunakupa ujumbe wa siku, tunamaanisha ukisikiza mpaka mwisho tunakuletea ujumbe wa siku. Kwa hiyo unaweza ukawa umetazama lakini ukawa hujapata ujumbe wa siku, basi sisi tunakuchambulia, tunakuletea mezani hapo ulipo ujumbe wa siku. Basi sikiliza mpaka mwisho. This is reaction, huu ni uchambuzi pamoja na mambo fulani hivi amazing, tunakuletea matukio matamu matamu. Basi fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, na maanisha gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata mavideo yetu ya ma reaction ya nguvu na maujumbe ya siku. Basi ni hatari kweli kweli. Sasa tunaona Mr. Scandal siku zinazidi kusogea na mambo yanazidi kuwa magumu kweli kweli katika maisha yake, huku siku zinahesabika. Tunakumbuka kabisa wiki iliyopita, nazungumzia episode iliyopita, tunaona zilikuwa zimebaki siku 5 peke yake. Sasa siku ya leo ndo siku zinazidi kutafunika kweli kweli. Sasa Mr. Scandal yeye akiwa na Kulfi, Kulfi akiwa anafuatilia huku na kule. Sasa tunamuona Kulfi, mtoto Kulfi amepata taarifa, ripoti na kusema kwamba huku tunakoenda walikuwa wamepanga safari nzuri kabisa ya kumpeleka baba yake ili aende akaenjoy pamoja na kuanza kufuatilia afya yake. Lakini tunamuona Lavrin. Lavrin amemshuhudia Kulfi akisoma ile barua ambayo inahusiana na swala zima la baba yake kuondoka katika ule mji. Sasa Lavrin anaonekana kama vile ameanza kuinda lile swala kwamba Mr. Scandal asiende kule panapostahili. Sasa ukija kuangalia Lavrin tunamuona akiwa na furaha, lakini tunamuona akianza kumchungulia Kulfi kwa lile jambo ambalo analifuatilia. Sasa hapa ndipo tunapoanza kupata mashaka kwa muda huu, kwa sababu Mr. Scandal hajui kitu kinachoendelea. Kukija kuangalia mambo yanazidi kunoga katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Tunamuona Kulfi akiwa na furaha zaidi kwa ajili ya kumpeleka baba yake katika safari ya mji wa mbali. Sasa tunaona Mr. Scandal ameanza kujiandaa na mambo fulani hivi amazing ili kwenda katika hiyo safari, ili kwenda kufurahi pamoja na kuanza kufuatilia vitu vya muhimu. Sasa tunaangalia Kulfi alikuwa amepanga njama yake kwamba kule anakoenda basi lazima apatikane mtu ambaye anaweza kumtibu, basi ni hatari kweli kweli. Sasa tunamuona Mr. Scandal akianza kujiandaa pamoja na crew nzima, anazungumzia familia yake, basi wanajiandaa hapa na pale, mambo fulani hivi ya kucheka kweli kweli. Tunaona Mr. Scandal paka anajisahau kabisa kwamba siku zimebaki, furaha inakuwa kubwa kweli kweli, wanakusanya mizigo ya kutosha. Sasa tunamuona Lavin kuna kitu anakipoteza katika GPS, anaichukua kile kikadi ya GPS, anatoka nje na kupoteza location. Tunamuona Lavrin. Sasa ni hatari ambayo anaifanya Lavrin. Lavrin yuko tayari kumpoteza Mr. Scandal kwa sababu tayari kashafurahi swala zima la Mr. Scandal kutoweka duniani ili abaki na zile mali. Yeye zaidi analinda zile mali ambazo Mr. Scandal anazo. Sasa kuja kuangalia swala hili hapa linazidi kuchanganya vichwa vya watu. Loveline achukue kile kitu. Sasa tunaona tayari anataka kuipoteza furaha ya Mr. Scandal na Kulfi. Sasa tukija kuangalia Amaila, yeye hajui kitu gani kinachoendelea kwa mama yake, na tunafahamu kabisa kwamba Amaila kwa sasa kidogo amebadilika sana, na yeye hahitaji milolongo mingi, kwa sababu tunaangalia tayari Kulfi anaongea na baba yake na kumwambia baba, mimi nimefurahi sana kwenda sehemu kama ile pale tena tukiwa tunachangamana. Na Kulfi anaonekana akiwa na uhitaji zaidi baba yake aweze kupona. Sasa tunaona utofauti wa mtu ambaye anampenda na mtu ambaye anamchukia Mr. Scandal. Sasa Kulfi anazidi kumpa maneno mazuri baba yake, hajali kila kitu ambacho alichofanyiwa kipindi cha nyuma, kukataliwa kama mtoto wake, yeye akiamini baba yake ndiyo kila kitu katika maisha yake. Sasa tunaona Kulfi anamfuata baba yake na kumpa ushauri vizuri tu kuhusiana na lile swala na mambo fulani hivi. Sasa tunaona Mr. Scandal ameandaa safari hii hapo na akaanza safari. Sasa mambo yakawa hivyo. Sasa tunaona moja kwa moja wanafika sehemu husika, wanajikuta wamepotea njia, wameenda sehemu tofauti na walikokuwa wanatarajia. Hiyo ni kazi ya Loveline. Loveline amecheza mchezo mbaya sana. Sasa tunaona tayari Mr. Scandal kapotea njia na wameenda tofauti kabisa na mji ambao walistahili kwenda. Sasa ukija kuangalia swala zima hila hapa limefanywa na Loveline. Kwa hiyo Loveline si mtu mzuri katika maisha haya hapa ya mambo ya Mr. Scandal. Kwa ukija kuangalia Mr. Scandal kwa sasa ana wakati mgumu sana. Adui yupo karibu yake, lakini yeye kajisahau kwamba adui yuko wapi. Lakini kiuhalisia Loveline anafanya kitu kibaya sana kwa upande wa Mr. Scandal. Roho mbaya ile ambayo alikuwa nayo mwanzo basi imerudi na inaonekana dhahiri moja kwa moja kwa sisi watazamaji. Kwa ukija kuangalia mambo yanazidi kunoga katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Tunaona gari linasimama na Mr. Scandal anazungumza na kusema kwamba tumekosea njia. Basi tunamuona Loveline kwa nyuma kama vile anashangaa, lakini anaonesha hali ya kutabasamu. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo yanazidi kuwa matamu kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Kwa ukija kuangalia swala zima la Kulfi, tunamwona Kulfi bana, yeye ni mtu ambaye huwa anakuwa na furaha sana. Sasa tunamwona na yule bi mkubwa ambaye tuseme bi mkubwa ambaye anahusika na kachoo fulani hivi kakuimba imba, basi wakawa wanaimba kwa hisia. Kulfi na bi mkubwa yule pale, basi wakawa wanaimba kwa raha raha fulani, huku mpiga kinanda nazungumzia akawa anapiga kinanda kweli kweli vile ilivyo style, wakiimba kwa furaha, huku Mr. Scandal akionyesha hali ya kufurahi zaidi, kwa sababu Kulfi ni mtoto ambaye anajua kuimba kweli kweli na anajua kukonga nyoyo za watu, na tunafahamu kabisa mtoto Kulfi ni mtoto ambaye si mtoto ambaye anagushi kuimba, ni mtoto ambaye anajua kuimba kweli kweli. Basi ni hatari kweli kweli, tunaona furaha ambayo imetawala katika moyo wa Kulfi. Sasa ule ndio upendo ambao ni halisi. Sasa tunaona Mr. Scandal anafurahi na kusahau shida zote ambazo zinaweza zikaja baadaye. Kwa ukija kuangalia mambo yamezidi kunoga katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Mambo ni hatari, mambo ni moto kweli kweli. Kwa ukija kuangalia sasa ni hatari kweli kweli. Moja kwa moja tunaenda kwenye ujumbe wa siku, kwa sababu leo tunautoa ujumbe ambao huwa unaumiza sana watu na unatuumiza kweli kweli, kwa sababu hatujui jinsi gani ya kuishi katika mazingira ambayo ni sahihi na wakati sahihi. Basi ujumbe wa siku kwa siku ya leo ni ujumbe gani? Kuwa makini na adui, hata kama mmerudiana katika hali, tuseme mmekaa katika hali ya usawa. Namaanisha unaweza kuwa na adui lakini mkawa tayari mmewekeana hali ya usawa, mmekubaliana kuelewana. Sasa kuwa makini na adui yule, kama ulikuwa ni adui yako, kwa sababu Mr. Scandal ameshasahau masuala mazima ambayo Loveline kashayafanya. Kamua Nimrati kwa kumgonga na gari, kasahau ubaya ambao Kulfi alikuwa anafanyiwa na Loveline, kasahau ubaya ambao alikuwa anafanyiwa yeye, kwa sababu yeye katengeneza hali tu ya ubinadamu. Amesahau swala zima la kuwa alikuwa ni adui, alikuwa ni mtu ambaye analinda mambo yake, ni mtu ambaye analinda ubinafsi wake.
Sasa ukija kuangalia amempa nafasi adui yake yule yule. Sasa kuwa makini na adui ambaye amepita. Unaweza kushangaa kwamba ni adui yako muda. Sasa mmekaa kwenye vikao vya kutosha kama familia, basi mmerudi katika usawa, lakini umejisahau kuwa aliwahi kuwa adui yako. Basi unaishi naye kwa umakini kama ilivyo sasa, kwa sababu unaweza ukawa mtu amerudi, lakini akawa amerudi na bomu kubwa zaidi, na wewe ukawa umemwamini na unamwambia mambo yako yote. Kwa hiyo ukija kuangalia hapo, Mr. Scandal kwa sasa amekuwa na wakati mgumu, lakini kwa sababu hajui adui yake yuko wapi. Adui yuko ndani ya nyumba yake, yupo ndani ya gari lake, ni ambaye ni mke ambaye alikuwa naye toka kitambo. Sasa ukija kuangalia ni mtu ambaye anahitaji mpaka sasa Mr. Scandal apoteze maisha. Sasa hicho si kitu kizuri sana, kwa sababu mpaka anapoteza location anahitaji Mr. Scandal aende sehemu husika. Kwa kuja kuangalia hilo swala ni swala ambalo amelipanga nani? Ni Lovelyn. Kwa kuja kuangalia swala zima hili hapa linazidi kumtesa sana Mr. Scandal, kwa sababu hajui ni nani ambaye anamchezesha mchezo kwa sasa. Kwa ukija kuangalia, kuwa makini na mtu ambaye alishawahi kuwa adui yako, hata kama mmesameana vipi, basi onyesha upendo kwa kiasi, lakini kuwa na umakini ndani ya moyo wako, moyo ambao unakuwa umeficha vitu vingi na yeye asijue kitu gani ambacho nakiwaza, ili muishi katika amani. Na maanisha si kila kitu ambacho unakifanya uwe karibu naye, lakini simaanishi kwamba ujenge chuki zaidi, hapana. Na maanisha kuwa katika hali ya tahadhari. Tahadhari ndiyo umakini huo ambao nauzungumzia mimi. Basi ni hatari kweli kweli. Mambo yamezidi kuwa matamu katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, na nimekuletea ujumbe wa siku baada ya kupata na mambo fulani hivi. Tumechagua kipande tumekuletea na mambo fulani ya ujumbe wa siku. Basi fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, na maanisha gonga kibatani hafu gonga kakikengele na mambo fulani hivi yanakuwa amazing kinoma noma. Basi karibu sana M6 Media kwa reaction za nguvu na ujumbe wa nguvu. Basi fanya kusubscribe now. Ertugrul, Jua Kali, Turufu na nyingi kabisa ambazo zinapatikana katika vingamuzi mbalimbali. Fanya kusubscribe now katika channel yetu ili usipitwe na uondo huu. Basi karibu sana M6 Media. Asante.